Bariki. Kwa heshima tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Siku wa Pili. Mambo ya Siku wa Pili sura 18, tutaanza hapa kwa 28. Mambo ya Siku wa Pili sura 18, tutaanza kwa 28. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi mfalme wa Israeli akaenda pamoja na Yosafati mfalme wa Yuda kuushambulia mji wa Ramoti Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yosafati, mimi nitavaa mavazi yasiyo ya kifalme kuingia vitani, lakini wewe utavaa mavazi yako ya kifalme. Hivyo mfalme wa Israeli akaenda vitani bila kuwa na mavazi ya kifalme. 30. Mfalme wa Aramu alikuwa amewaamuru maakida wake waliosimamia magari yake ya kukokotwa, akisema, msipigane na mtu yeyote yule mkubwa au mdogo, ila tu mfalme wa Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya kwanza tuko katika somo ambalo linaitwa urafiki. Urafiki, urafiki. Kila mtu anasikia urafiki kwa sababu ni Kiswahili ya teketeke. Na siku ya kwanza tukazungumza kuhusu urafiki wetu na Yesu Kristo. Yesu anatuita sisi marafiki zake. Na tukazungumza kwa nini Yesu si atuite marafiki. Na ijapokuwa Yesu ni mtakatifu mara tatu, mwenye upendo, mwenye heri, mtakatifu kabisa, ana tabia za kimungu zote, ni Mungu wa haki. Lakini anatuita siye bazaifu, nyinyi ni marafiki zangu. Tukazungumza kwamba ni kwa sababu, tukasoma katika hicho kitabu cha Yohana, ni kwa sababu alitoa siri za Baba. Alipozipata hizo siri za Baba, Baba alizozipanga, hiyo mpango aliyopanga katika umilele wa zamani, na alikuwa anaiweka mwenyewe yeye na mwana pasipo siye kujua hiyo siri. Lakini Yesu akaitosha mbinguni na akatuletea siri. Tukaijua siri na mpangilio wa Baba kwetu. Siku ya pili, faida ya urafiki. Kuburafiki kuko faida ba papa na ba mama, ba fille na ba garçon. Tukazungumza kuhusu urafiki wa Yonathana na Daudi. Hawa ni watu ambao walikuwa na race sociale tofauti, kwa mwana wa ufalme na mchunga kondoo. Shona hivi urafiki kwa dunia. Baba yako anaikalaka kule Lodeba, kule ku village. Sasa wewe unakuwa rafiki yake na mtoto wa Tshisekedi. Ulipafika fikaje? Ukafika hae pale. Ulianza kuambia c'est bonjour monsieur, bonjour madame. Mtoto wa rais. Lakini urafiki ukabafanya bawe marafiki. Nguvu za urafiki ukawafanya wawe marafiki. Nao wakafanya urafiki wao wawili, lakini kwa muda mmoja akaenda porini na mwingine akafariki. Baada ya miaka fulani, huyu mmoja aliyebaki ambaye ni Daudi akatoka porini na kwenda kukaa katika mji. Na ikakuwa siku moja, kwa sababu hatutaeleza kwa wingi, na ikakuwa siku moja huyu mfalme alipokuwa katika kiti chake cha ufalme, akasema ndani ya wakuu viongozi wale wanaomzunguka, akawaambia, ndani ya nyumba ya Sauli hamna hata mtu mmoja nimtendee mema kwa sababu ya urafiki wangu na Yonathana. Kumbe urafiki unaweza kufanya hata batoto yako wanakumbukwa na ushakufa. Ushakufa zamani, lakini urafiki ulioufanya weye utaweza fanya batoto yako babatoshe Lodebar. Lodebar ni fasi ya kuachiliwa. Lodebar ni fasi ya kuonelewa. Lodebar hakufikake telefone. Lodebar ni fasi ya chômage. Lodebar habapate yake mtu mweko Lodebar invitation. Lodebar ni fasi kwenye hawezi kuita tamu reunion. Basi utaleta nini? Lodebar ni fasi ya umaskini. Lakini urafiki wako ambao uko na ufanya leo, zile marelations uko na unga leo zinaweza kutosha watoto yako Lodebar.
Na ndio maana tukasema ya kwamba tuchunge marelasio zetu. Ukaona udhaifu ya mwenzako, usianze kuitembelea kama fimbo. Msimuone ule. Kuna watu ambao wana roho ya giza, tena ni roho za uchawi. Juu nilimuona tu huyu mama yangu mu madhaifu, sasa ndafika kwa Tresor, papa Tresor, usione ule vile. Deja wewe uko na mtosha Lodeba na uko najirudisha Lodeba. Maneno na madhaifu ya kumchafua mtu ili asiwe na thamani machoni pa mtu itakurudilia wewe. Kwa sababu hata maneno ya mtu haiwezi kuzuia neema ya Mungu. Kama ba mingi tena tabasimamake kwa sababu ya wingi ya maneno. Maneno ya watu haizuie neema ya Mungu. Usio wake ule, basi ule ni mwanamke. Neema ya Mungu hakuifunga. Usione wale wale wale, usibaone wale wale, lakini mpaka pale maneno yako haizuie neema ya Mungu. Tujue kuchunga urafiki wetu. Tukazungumza kwamba hata kuowesha leo, mnawaza watu wanaowesha tena kwenye hakuna urafiki. Mnawaza garso mtu anaenda oa kwenye hakuna kaburafiki. Sa mtoto wako atakuja na kusema mama nataka. Na wewe unaanza chunguza, sasa baba yangu ulipata wapi? Nilipata kwa fulani. Fulani ule. Hautaambia watoto wako kwa sababu tumeamini Yesu. Unaambia kule hapana. Kwa sababu ulikatika ile relation unakosa mkwe. Kumbe tujue kuchunga urafiki. Hatutakawia pale kwa sababu benye kufika katikati ya juma hii somo ilishaisha tayari. Na hapa niko na dakika chache sana. Siku ya 4 tukazungumza kuhusu urafiki wa Yesu na wanafunzi wake. Yesu na mitume 12. Tukasema hasara ya urafiki. Kama urafiki una faida, kwa sababu urafiki una faida kabisa. Ngia mo magumu tuona barafiki gisi batakuya. Lakini pia ina hasara yake. Tukasema ya kwamba Yesu na mitume wake wakakwenda kuomba Getsemani. Walipofika chini ya mlima akaacha pale wanafunzi kenda. Akaenda na watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Ndio akapanda nao wapi? Juu ya mlima kwenda kuomba Mungu. Eske Yesu alikuwa anakatala wanafunzi kenda? Hapana. Ni marafiki yake. Na yeye pekee anasema ni barafiki yake. Na kubaacha hapa si kusema aliwachukia. Aliwaacha kwa sababu moja. Ndani ya wingi wa warafiki mna wachache ambao wana ruhusa ya kujua siri ya moyo wako. Aba watu yote bebiko humu ni barafiki yake ya Reverend Pastor Munga. Sie bote tuko watoto yake, tena tuko barafiki yake. Kama hatuko barafiki yake hatuwezi ingia humu. Lakini msie bote hawezi lia kwetu. Na akalia kwetu, Roho Mtakatifu anapaswa hata kose kumpiga. Jua atatuumiza na atatuvunja, atatuua. Hata katika hili baraza yenye mnaona hapa. Hapa hii baraza si njoo siri yake. Lakini ndani ya hawa nao mna watu ambao wako katika mkaba wake wa siri. Kwa sababu hawezi lilia hata kwa hawa wote. Lakini anaweza zungumza nao, lakini hawezi lia. Tukasema ya kwamba Yesu akaacha kenda chini ya mlima kwa sababu hii kenda ilikuwa batu wenye wanastahili kujua Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye anaweza kila kitu, Yesu mwenye anatembea juu ya maji, Yesu mwenye anafufua watu, Yesu mwenye anafungula macho, Yesu mwenye anaponyesha wagonjwa. Lakini tatu ikaenda kumuona Yesu anayelia, Yesu mwenye iko naomba maombi ya mtu, iko na supplie intercession mtu, mniombee. Mungu iko naomba, Mungu analia. Biblia inasema akawaambia, akafanya nabo mazungumzo, akamwambia mie niko na huzuni yenye inaweza hata kuniua. Mungu iko nasema mbele ya watu tatu. Nikusema katika 12 mulikuwa kenda yenye inajua Yesu anayeweza, lakini tatu ilikuwa inajua Yesu anayeweza, inaichangia na Yesu anayelia. Tukasema ya kwamba katika maisha yetu tuko na lazima ya Petro, Yohane na Yakobo.
Kila mtu hapa iko na besoin ya Petro, Yohane na Yakobo. Petro, Yohane na Yakobo ndio walikuwa wanajua tu ile siri ya Yesu mwenye huzuni. Bengine habalikuwa hawaijue. Ona gisi ni ba maana sana. Akishalia, Biblia inasema akajitia chini, akajimwanga chini. Ni kusema akajinyorosha kwa budongo na akaanza kulia, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Yesu hakuogopa. Petro na Yohana wakaona Yesu mwenye anaogopa. Lakini hata kama waliona hayo madhaifu, Biblia inasema wingu iliposhuka, hawa hawa waliomuona katika madhaifu wakasema kwamba tutakujengea kibanda. Uone kama hata kama kuna watu maisha yako hata wakaona udhaifu yako, watabakia tu wanakusamini na wanaifichika. Nasema hata nashindwa, hakuna shida, sina ni mtu. Utakuwa nakutana watu wengine bana mtu, kuna watu ambao watu wanaweza kukuteta kwenye huko. Ambia hapana. Naye ni mtu na hakufanya vile, ule ni rafiki yako. Kisha anakurudilia na kuambia bwana, nisikie watu kwa kusema hivi na hivi na hivi na hivi, attention, attention. Lakini huku amesha kufanya nini? Amekudefend. Si njo burafiki? Injo burafiki. Burafiki ni wa pale kwenye huko nakutana bana ni mwanga. Wewe kwanza unanidefend. Ukisha ni defendre usiishie pale, ukaishia pale hauko rafiki yangu. Unanifikia sasa. Na wewe acha tabia. Rafiki yake na mtu anamwambia madhaifu yake. Rafiki mwenye anakuambia tu ya bie ule kata kabisa. Mungu hakukuleta kwake. Na urafiki mwanasema tu ya mubaya naye mbali kabisa. Kwa sababu naye Mungu hakumleta kwako. Lakini rafiki ni mtu mwenye anachanga hivi viwili. Kwanza anakudefendre kisha anakuya kukuonya. Ili ile jambo wengine wasilione tena. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia katika somo letu la asubuhi ya leo. Hapa tuko tunabaonjesha tu nyiwa mkuu katikati ya semene. Mjue kama kulikuwa vitu vizuri. Mjue kama Roho Mtakatifu alitupatia nafasi ya kuzungumza kwa faida ya mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni Yesu Kristo. Nani ambaye anaweza kuwa basi rafiki yako? Kama urafiki una hasara na kama urafiki una faida, sasa nani mwenye utakuwa anaingiza maisha yako? Tumesoma habari za wafalme wawili. Mmoja ni mfalme wa Yuda ambaye anaitwa Yosafati na mfalme wa Israeli ambaye anaitwa Ahabu. Hawa wote, hii yote ilikuwa ufalme wa Daudi. Lakini kwa sababu ya kuzala mubaya, ufalme wa Daudi ukagabulika mara pili. Biblia inasema ya kwamba Mungu akafanya agano na Daudi, akasema Daudi, ufalme ndani ya kiti cha ufalme hakutakosa mzao wako, lakini kwa agizo. Agizo ikasimamishwa. Akasema kama wataisikiliza sauti yangu, njoo ile kiti itakuwa kwa watoto yako. Na Daudi akafariki, akamwachia Sulemani. Sulemani naye na tabia zake. Tunajua sie bote. Alikuwa mwanaume wa nguvu sana. Alikuwa mwanaume wa uwezo, lakini ana dhaifu hii mwanamke. Mimi na papa ya mula mwaso habana ile madhaifu. Habana pepo ya Solomon. Ile pepo ya Solomon kama uko nayo ishindo katika jina la Yesu Kristo. Mwanamke wote bakumbiwa juu yako. Yesu akutoshaka mbavu mbili kwa kuzihesabia hapo utakutana huku kwangu kuko 12, huku kuko 11. Ni kusema bali toshaka tu juu nitakuwa na mwanaume mmoja. Na ule mwanaume naye mwanamke. Sasa kama unataka kuwa sasa Solomon, wewe ndio mama baba mwanamke. Sasa wewe utababeba wapi? Uje kama mwanamke ni mikoshi. Kama tembea tembea kutapata mikoshi. Na unafungula milango ya mikoshi. Ni Biblia. Tafungula milango ya mikoshi. Vinashindikana, vinashindikana. Acha tu uzinifu vitawezekana. Kunaingia mkanisa na unafanya uzinifu, ni vitu vinawezekana. Kuna changa vitu viwili sasa unakuwa adui ya Yesu Kristo. Kwa sababu rafiki yetu anatupatia sheria ni kushika maagizo. Na Solomono akakufa. Baada ya kufa kukatokea mtoto wake ambaye anaitwa Roboamu. Roboamu Akatenda gisi na atakavyo na kuzidisha uzito ama mateso ya taifa. Na taifa ikamwambia, bwana, turegezee kameme. Baba yako alikuwa anatutembeza hivi, lakini wewe turegezee. Biblia inasema ya kwamba akashika shauri za wavijana, ulia kushika shauri za wazee, akawaongezea mapigo na mateso. Mtu mmoja akatokea akasema, kwanza nyumba ya Yuda ni nani? Kwa sababu ufalme ulikuwa katika nyumba ya Yuda. Nyumba ya Yuda ni nani na Daudi ni nani katika maisha yetu? Si tumtoke. Kaanza rebellion. Katokea mtu ambaye anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu akatokea. Huyu Yeroboamu alikuwa anatumikaka ku periode ya Saul. Kisoma hicho kitabu cha Samuel utakutana kuwa anatumikaka ku periode ya Saul. Akatokea na kukata, kadivise le royaume ya David. Akashikamatia taifa 10 akaenda nazo, na yeye akamwachia taifa 2. Akabakia Yuda na akabakia Benjamin. Lakini hawa wakagabula huo ufalme. Sasa kukakuwa falme mbili, falme ya Yuda ambayo iko na kapitali Jerusalem na falme ya Israeli ambayo iko na kapitali Samaria. Na wote wakakaa mpaka kufika kwa Yosafati na Ahabu ambapo tunasoma leo. Hawa wawili hawakuwa watu ambao wako na tabia moja. Mmoja Yosafati alikuwa mcha Mungu, lakini Ahabu alikuwa mwabudu sanamu bali na maashera. Na ikakuwa siku moja wakaanza kufanya urafiki hawa wafalme mbili, asiyemwamini Mungu na anayemcha Mungu. Lakini wakaanza urafiki. Urafiki wao ukakolea kabisa hadi kufikia kiwango cha Yosafati kuowea mtoto wake, mtoto wa Ahabu. Si akafunga ile urafiki kabisa. Katika faida za urafiki siku ya pili nilisema kwamba watoto wetu mko mnatuowea. Bwana Yesu asifiwe. Bagarso ya la moisson. Bagarso ya la moisson mko. Jua nini mnaenda oea nje mnaacha watoto wenu? Bandugu yenu baba bakie bakesheni, nyie mko mnatosha bukesheni kwa watoto ya wengine kule nje. Nyie hamuone watoto wenu wiko babie. Kwetu kukabila yetu wanasema hivyo, sasa akonda muotana mwambika. Maana yake ni kusema mwenye anataka mwanamke mzuri anamvalishaka. Hakuna mwanamke mbaya, malezi njo mabaya. Wewe uko unampeleka tu kusalo. Wewe uko unamuuzia kanguo kamzuri hata nikamweshe. Naye ajue kukashonesha. Juu bwana anaweza kauza me aba nabo. Hatuko muibada ya mama leo. Tuko nashonesha saa mumili wisa. Hapana, tushikaze na tujitahidi wa mama. Hey, unakuwa unaona kwa wenzako kisiku wanaenda sasa. Hizi siku njoo hivi, hizi siku njoo hivi. Na we macho ya mume wako na nafsi yake ufanye nini? Uishtue. Basi unakuwa kwa madhabahu kila siku. Hapa si mimi niko kwa madhabahu. Kuna sheria ya madhabahu. Hapa kuna sheria za madhabahu. Ningepasha kuwa gisi niko hivi. Lakini siku kila siku mimi nakuwa kwa madhabahu. Sasa hata kama tumezeeka. Mapendo ni nyama ya maini. Maini. Maini mshaona sasa unaenda kuemea mama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutofautisha maini ya vo na maini ya nyama ya kukomala. Ishakuwa aseme hii ni maini ya ng'ombe ya kitoto na hii ni maini ya ng'ombe ya mkurura. Ushaiona? Maini ni maini tu. Ikomale ni maini, ikuwa kidogo ni maini, jobu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko kule. Hawa wafalme wawili wakafanya urafiki hadi kufikia kiwango cha kwenda kuoa kwa nyumba ya mtu asiyemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutufundisha kama watoto wetu wakataka oa, baoe kwa urafiki yetu ya kanisa. Kwa sababu marafiki ya kanisa tutajua kuenda pamoja kwa sababu tuna imani moja. Lakini tukaenda kuoa kwa wapagani, Kesho wataleta miungu yao. Biblia inasema ambaye Yosafati aliyemkamata kule kwa Ahabu, ambaye mwanamke anaitwa Atalia. Atalia ndio alienda oa kule. Huyu Atalia akafika na miungu yao, akaanza kumshawishi mtoto wa Yosafati ambaye anaitwa Aramu. Akamwambia kwamba Aramu, baba yako amekufa na amekupa utawala, huu hapa ndugu yako wote tano. Aramu akatii sauti ya Atalia, mwanamke mkaidi, akashikamana na maneno ya mke wake, akaua ndugu yake yote, akabakia yeye peke. Mungu akamwambia Yoramu, kwa sababu umefanya hivi nitakuua. Mungu akamuua kwa magonjwa ya tumbo, tumbo wake ukatoka nje, kwa sababu walioa mnyumba ya nani? Ya watu wasiomcha Mungu. Aba bagarso yetu amusikie yake, abafia betu abakwena masikio, msikuwa mnatuletea letea mateso, si bazazi yenu zetuko nazo kuwakomalisha zinatosha. Sasa na nyie kama mnenda oa, mnaoa bien, mnaoa nyumba yenye mnenda oa ndani. Hapana tu kuleta leta mama mama papa, mie tu njo vile, mie tu njo vile. Mie vraiment mimi naonaka mie siwezi tika. Unasikia bafia wanaanza hata kama ni mpagani mama, mie ndamuokoa. Sasa nataka uliza bafia, uko Roho Mtakatifu au nyangule mikono yako tuone ile chuma yenye walipigaga kumsalaba, juu uko na nguvu ya kuokoa. Taokoa. Kuokoa mtu mwiko na mila na desturi zake na vifungo vyake, hajachana na desturi za jamaa yake. Wewe mimi naenda olewa tu ndamuokoa, umekuwa Roho Mtakatifu. Angalisho kujiingiza katika majaribu. Huyu akaoa mwanamke katika nyumba ya watu wasiomcha Mungu, akamleta mwanamke mkaidi Atalia na kumketisha katika kiti cha ufalme, lakini akaua wana wote wa kifalme. Biblia ikasema akafika kunivua, akavuka mipaka, akaua nyumba yote ya Yuda, kukabakia mtoto mdogo sana. Na ule mtoto mdogo sana dada yake akamuiba, akakwenda kumfichika katika nyumba yake. Njoo akakomala. Wakati alipofikisha wita, kuhani akamshimika, kwa sababu Atalia aliua uzao wote wa nani? Wa Yuda. Angalisho baba yetu, msikuwe mnaoa banakuya uwa nyumba yenu. Yosafati ikakuwa siku moja akakwenda Yerusalemu kwa rafiki yake. Na alipofika Yerusalemu, Yerusalemu kulikuwa kumepangwa vita na Wasuria, ambao Kiswahili kinaita Washamu. Hawa Washamu wakapanga vita kupigana na Israeli. Israeli, mfalme wa kule Ahabu akamkaribisha mfalme wa Yuda. Nakwambia rafiki yangu, si mtu tu anaomba msaada kwa rafiki yake. Si jabu rafiki. Rafiki mwenyewe hawezi saidia mtu, sikia ule mtu anaweza kuwa rafiki yake. Tulizungumza kwamba watu saba kwa chanjana baba wetu walikuwa wanachanjania wapi? Hapa. Mie baba yangu alikuwa anachanjana. Alikuwa na chanjo ya kuchanjiwa mbele ya amini Yesu. Bana chanjaka kutumbu. Kwa nini bana chanjaka kutumbu? Kwa sababu urafiki na kwa wapi? Hamjue. Nifike kwako leo, wewe tu huko na kitu. Nifike kesho, si hata yapiga. Tufike kesho yake, leo hatuna. Uko rafiki gani? Uko rafiki gani? Hata hivyo rafiki wa Fanta badi. Leo unanuzia Fanta. Kesho tena mimi nakuja kutembelea Fanta. Umu amkwe machungu, amkwe mwanamke. Chakula, kupana kuchakula ba mama. Kama huwezi pana kuchakula utapanaka kunini? Kitu cha rahisi maisha mtu kupana ni chakula. Njo kitu cha rahisi, lakini cha kushangaza. Kizungu kishafika ka Fanta, Fanta, Fanta. Fanta vitu gani utatuletea diabeti? Pana kubugali. Njo asili yetu bwana. Tuko Nord Kivu, bugali na sombe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa marafiki wakakaa na kuanza kuelezeana, twende tupigane vita Ramoti Gileadi, kwa sababu Wasuria wamefanya mpango ya kupigana na Israeli. Biblia inasema kwamba mfalme Yoabu akamwambia mfalme Yosafati, mie nitaenda vitani, lakini nitaenda nikijibadilisha. Sitaenda kama mfalme, lakini nitaenda kama askari zingine. Lakini wewe rafiki yangu Utaenda tu na unavaa ile manguo zako za kifalme. Sasa tupande katika vita, twende tupigane. Uko naona marafiki aina ya hivi ukaingiza maisha yako na kufa. Aina ya hii rafiki ukaingiza mu maisha yako na kufa. Kwa sababu kuna marafiki ambao Mungu ametufungulia milango na kuwaingiza katika maisha yetu. Nao wamekuwa baraka, wamekuwa na faida pia, lakini tabia zetu zimewafukuza benye Mungu alitupatiaka. Sasa si kwa ujinga wetu tumekwenda kujitafutia marafiki, nao ni ahaba katika maisha yetu. Anamwambia rafiki yangu, mie ndaenda na mimi sivale nguo ya kifalme, ndaenda sara soda, lakini wewe uvale kisultani. Na ijapokuwa mfalme wa Suria alikuwa ameagiza wapanda farasi, wale wapanda magari ya kukokotwa, kwa sababu zamani shar, njo shar hizi shar zilikuwa ni gari za kukokota, ndio kwa wanaziita shar, na mwenye alikuwa nazo ufalme wako ulikuwa unaogopea, kama ufalme wa Israeli. Ufalme wa Daudi ulikuwa na 700 chars de combat, na ndio maana walikuwa banapigia saluti ufalme wa Daudi kwa sababu walikuwa na mashar za mingi. Nakaambia wale bapanda shar aseme kama mtaingia mshamba la vita, msipigane na mdogo wala mkubwa, msihangaike unjo general, msihangaike unjo colonel. Mwenye muvi zetu ni nani? Ni mfalme wa Israeli. Na yeye mwenye iko na roho ya ila, roho ya kuangushia wengine katika shimo, alikuwa ameagiza rafiki yake yeye ndio avale nini? Nguo za kifalme. Sasa watakapoingia katika shamba la vita, yeye ajiweke pembeni, kwa sababu yeye ni soda kawaida kama wengine. Sasa maadui watakapofika wampige rafiki yake, kwa sababu yeye ndio anavala nguo za nini? Za kifalme. Katika maisha yetu tusifungue milango na tusipoambia Mungu eske huyu anafaa kuingia katika nyumba yetu na awe rafiki. Kuna marafiki ambao tumewakaribisha katika nyumba yetu, wametuchimbia shimo, wametubomolea misingi mizuri, wamepanda misingi mibaya. Kuna watu ambao maisha yako usiwafungulie mlango kama hukufanya nini? Kama hukuuliza Mungu. Kwa sababu gani kuuliza Mungu? Biblia inasema wakajiandaa wote wawili, na wakati wanataka panda kwenda Ramoti Gileadi, mcha Mungu, tabia za mwaminifu, akamwambia rafiki yangu, hata kama uko rafiki yangu, eske hakuna nabii mwenye tutauliza kama Bwana ametupa ruhusa twende tupigane na hao Washamu? Biblia inasema huyu asiyeogopa Mungu alikuwa amejiandalia manabii 400. Akawaita hao manabii 400. Akawaambia, mtuambie kuhusu safari yetu ya kwenda kupigana na Wasuria. Wafika manabii wakaanza kutabiri, kwa sababu Mungu alikuwa ametuma roho mbaya kushambulia vya nabii, nao wakamtabiria na kumwambia kwamba mpande mwende nyie mbili na mtapiga Washamu, na Washamu Mungu atawaweka katika mikono yenu. Ahabu akamwambia Yosafati, Mungu ametupatia jeshi la Suria. Mcha Mungu akamwambia bado. Unajua kama una maagano na Mungu sikuwe nakuwa pressé kuma decision. Kama uko na maagano na Mungu usifanye vitu mbio mbio, usije ukaingie majaribuni baadaye una regrete na vitu vishaharibika. Mungu alikuambia ufanye hiki, hizi njia zenye unatendea Mungu alikuambia uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bababa, Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akasema hivi, Mungu ameumba jambo mpya kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Yeremia. Tena akakuya umba, si uumbaji ulifanyika katika kitabu cha Mwanzo. Sasa huko ku Yeremia katika manabii wakubwa, Mungu tena anaumba jambo lingine ya mpya. Anasema sasa mwanamke atamlinda nani? Mume wake. Sasa mnawaza sie kuwalinda ni nini? Sie njo msie Mungu ameweka ndani ile kitu. Ba mama hatujitape. Wakati tu bwana wako yuko nakuelezea habari fulani, kama uko na hekima na akili, unaanza pata response. Unaanza sikia jibu. Mimi naona ndaanza fanya Biashara na ule fie ama na ule mama na ule papa, unasikia hapana, mimi naona usivifanye vile. Lakini sasa bapapa na dume dume na kiburi kiburi, hapana, ni vya bien, vitakuwa vya bien sana. Enda ile neno yako inavala mwili. Kumbe tunawasiba baba yetu na sisi kwa bure Mungu ametuweka pembeni yenu. Mko mnatuuliza mbele mkamate maamuzi. Na neno tunalabambia na nyie mko mnapima kuikubali na kuiombea Mungu. Kwa sababu ile karama ya kuwalinda haiko nyie ndio mnaweza kutulinda, lakini ni sie ndio Mungu ametupa mamlaka ya kuwalinda. Haiko mie, ni Biblia. Ni Biblia. Mwanamke atalinda. Sasa katika uchambuzi wa kulinda ni somo ya juma moja. Utajiona na wewe kama haulindaki hata. Na ndio maana hapa biko maisheke. Bwana Yesu asifiwe. Mcha Mungu akasema, rafiki yangu, hakuna apara ikatresa, hakuna hata mwingine ili tena tupate ushauri wa Mungu kumpitia yeye. Yoabu akamwambia hivi, kuko kuna bakia mumoya. Na huyu mumoya hasemake vya juu yangu. Njo kanisa ya leo, kanisa ya siku za mwisho. Banapenda tu Mungu akwe nasema vya bie juu yetu. Aseme vya bie. Mabaya yasitokee. Roho Mtakatifu akamwambia seme utakufa. Ule haiko Mungu, nabii gani ule? Ule haiko Mungu. Tumependa maflateri na tunakatala kweli ya Mungu. Kamwambia ule alitabiri yake vya bien. Mcha Mungu akasema naye tu mumulete. Sasa pembeni kulikuwa mtu ambaye alikuwa katikati ya hao manabii 400 ambaye anaitwa Zedekias. Huyu Zedekias alikuwa amejitengenezea vazi la chuma na anasifu ile vazi yake ya chuma, na anaisema sema, kupitia hii vazi yangu ya chuma nitapanda Ramoti Gileadi na nitakamata Washamu katika mikono yangu, sababu hawawezi niweza juu mimi navala vazi ya chuma. Katika maisha yangu na katika maisha yako, tujue vitu tulivyo navyo havituletei utukufu kama Mungu asiyekuwa ndani. Asipokaa ndani ya hivyo vitu ambavyo viweka katika mikono yetu, asipokaa katika utajiri wetu, asipokaa katika makuta yetu, kama haikale mvalize yako, hata unavala sana, mwenye anavala kashasha atakuwa na kushinda. Utukufu wa Mungu. Na huyo akajiamini, akajiamini kama na mavazi ya chuma. Vifaa visaidie watu. Anayesaidia mtu ni Mungu peke yake. Yosafati akasema mniletee tu naye mie, hata kama anabatabiria mabaya. Huyu Zedekiasi akakwenda na akamwambia Mikaya, wanakuita kwa ufalme, tena kuna wafalme mbili, wa yulu na wa chini, wa Yuda na wa Israeli. Sasa uende kule, 400 imesha kutabiri kama watashinda. Sasa wewe usifike na karamushi yako uanze enda kuwaambia kama watashindwa. Leo utasikilia kumwili yako. Ingekuwa Goma tungebambia atajikutana kwa kumogoma. Lakini huyu akakuya akasema sawa, na akaenda. Alipofika pale akasema, wakamuuliza, Bwana, wewe unasema nini kuhusu safari ya kwenda Ramoti Gileadi? Akaambia, gesi Mungu aishivyo, mtaenda na mtashinda vita na Bwana ataweka Washamu katika mikono yenu. Mcha Mungu akasema Akamwambia, nakuapisha kwa jina la Bwana wa majeshi, utuambie neno ambalo Bwana amekuambia. Sababu alimwapisha akasema, maneno yanabadilika. Kama Bwana aishivyo, nimeona Israeli yote na basultani biko wanatangatanga, wanatangatanga na Washamu wanawapiga na wanaua mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu akamwambia Yosafati, si nilikwambia? Nilikwambia tu huyu ataniambia vya mbaya. Huyu tu hata nitabiria vya pia. Lakini wakati ilipotimia, Biblia inasema kwamba wakapanda na kwenda Ramoti Gileadi. Walipofika mle wakaanza vita. Bakaanza vita.
Ikafika wakati bale wenye mfalme wa Suria aliwaambia msifuatane na bakubwa ama badogo, mfuatane tu na nani? Na ule mwenye anavala kisultani. Bakaanza pambana na Yosafati kwa sababu yeye ndio alikuwa anavala nguo za nini? Za kifalme. Biblia inasema kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Katika maisha yetu, na ili tuweze kulinda urafiki wetu, tuwe wacha Mungu. Kwa sababu tukakuwa wacha Mungu, sie kusie hapa tutakuwa marafiki. Hatuko marafiki na hatusaidianake na hatukokotanake kutoshana Lodeba, kwa sababu Mungu hayaikala maisha yetu bien. Lakini kama Mungu anaikala maisha yangu na maisha yako, tutakokotana na tunatoshana Lodeba. Kuna watu Mungu amewasaidia wametoka Lodeba tayari, lakini banona wenzao Lodeba hivi. Njoo wale wangali Lodeba. Njale tabaua. Batakufa leo hapa, batazika mwile nyumba, batazika. Batazika na njala. Utukufu wa Mungu umekuondokea. Unaweza kuwa nazo na hamuna utukufu wa Mungu. Nifundishe hata kazi. Moro yake anakuambia bo, unaona kwa strategy. Unaona, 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 na moro iko nasema nikutoshe Lodeba. Bakia Lodeba. Kwake na niomba kila siku murongo. Kuko watu ni wakaidi, watu wasiomcha Mungu. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na mcha Mungu, akalalamikia Mungu wake. Na alipolalamikia Mungu wake, Mungu wake akakuja kumsaidia. Na hawa Washamu wakamuona na wakadécouvrir, Mungu akawafungua macho, kasema huyu si mfalme Ahabu. Bakamwacha. Nani aliyemuondoa katika mtego ya rafiki yake? Ni Mungu. Katika maisha yetu kuna watu ambao wametupenda tu watuangushe katika mitego, na wamejifanya wakuje karibu na sie, na shabaha yao ni kukia kutuumiza, shabaha yao ni kukia kutuangusha katika shimo, shabaha yao ni kukuya kutufanya tushindwe katika safari. Lakini kama tukakuwa na boga ya Mungu, kama tukimcha Mungu kama Yosafati, Mungu atawakofondre, Mungu atawapiga upofu, hawataona njia zetu na hawataweza. Maneno yao ama mipango yao haitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya kwanza mpaka leo tumejifunza maneno mengi kuhusu urafiki na Yesu. Ndani ya kitabu cha Yohane, hatutasoma tena kwa sababu muda wetu ni adui. Ndani ya kitabu cha Yohane ikasema ya kwamba Yesu ametuita tuko marafiki kukondisio moya, kama tunasikiliza, kama tunashika maagizo yake. Na sababu ambazo alituita warafiki ni kwa sababu ameleta siri ya Baba kuja kuifunua kwa kanisa. Lakini cha ajabu, kanisa haina urafiki. Hiyo siri iliyoletwa katika utatu wa Mungu, jaribu kanisa haina urafiki. Tuko ba hypocrite. Sie kusia hapa tunatobolana, sie kusia hapa tunaribishana, sie kusia hapa tusameane, sie kusia hapa tuhangaikiane, sie kusia hapa tuwezi toshana Lodeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafanya nini ili tutoshane Lodeba? Kile ambacho tutafanya ni kimoja. Tambia Mungu nisamee, usipende wengine ba avance mbele yangu. Sitaki mwingine apite mbele, mimi ni kwetu na kuko pepo ya wanaitaka yo mie, le moi, mie, moi, mie, umimi. Ni demo. Mie, mie, mie tu, mie, mie. $50 mie. Kisha unaona bebiko Lodeba, anaanza jiuliza mbona revera ameanzia yulu. Sasa sie ba Lodeba tutafika aye ku 50. Lakini asubuhi ya leo tujue kwamba kama tukiwa wacha Mungu tukokotane na kutoshana Lodeba. Tuishi maisha ya urafiki. Hatutazungumza yote hapa. Tulisema katika urafiki haifai kuzoeana zoeana sana. Utakata urafiki yako leo kwa Louise, kesho kwa Louise. Louise atakuchoka bwana. Na kwa nini? Utakuwa mzigo ulia urafiki. Urafiki bunaomba nabo taratibu, taratibu za urafiki. Taratibu za urafiki. Tuache migulu migulu bwana. Itakata urafiki.
Itakuwa nakata uhusiano wetu. Itakata uhusiano wetu. Na sasa hapa tunataka tuwe marafiki. Mimi najua saa zangu ni chache sana. Sana kabisa, ni sharti nikate mafundisho. Lakini tutakwenda kuingia baba mchungaji. Tunataka tukue marafiki leo. Leo tunataka fanya kitu kimoja cha urafiki. Mimi najua saa ni mfupi, kuko meza, kuko upendo. Mimi najua, lakini ni sharti nifikishe mwisho kama vile Roho Mtakatifu alivyonijalia niipange. Leo tunataka tukue marafiki. Tutakuwaje marafiki na hatuyakuwa marafiki za Yesu Kristo? Kama hatuko marafiki ya Yesu Kristo, Yesu Kristo hatakuya leo kutusaidia muhii mkutano ili tuchaguane kama marafiki. Marafiki ambao tutakuja kuchaguana leo, tutaombeana, tutabebeana mizigo, tutakokotana kutoka Lodebar, tutasaidiana sisi kwa sisi. Na tunaposaidiana sisi kwa sisi kiroho kama vile kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tutafundishana neno la Mungu. Kwa sababu tukaenda nje ya maagizo ya Yesu Kristo, atatuacha, hatutakuwa rafiki yake. Na akituacha tutahungiza marafiki babaya katika maisha yetu. Ndio maana ninasema baba mchungaji, asubuhi ya leo kwa heshima zenu, mimi ndio Roho Mtakatifu alinipa ruhusa ya kusimamisha ama kuwaikalisha. Kwa sababu mimi ndio niko kwa madhabahu leo. Tutakwenda kusimama. Kwenye huko tutakwenda kumwachia Papa Reverend Pasteur dakika 2. Aombe Roho Mtakatifu atusaidie kwenda kuchagua rafiki. Kama wewe unapenda, mimi nafika, wewe kwenye huko tu utajideplacer. Pardon Papa Janvier. Kama mimi napenda Papa Janvier ndio rafiki yangu, ndakuya kumkamata kumkono. Na tunakamatana mimi na sasa Papa Reverend atatuombea Mungu atufunge kwa urafiki. Ndio Papa Reverend atatuombea kwanza, kila mtu aanze chagua. Mungu mie nani njoo atakuwa rafiki yangu mwi kanisa? Nani njoo tutakuwa tunaombeana naye? Nani njoo tutakuwa nakokotana siku Mungu atanikumbuka na mimi nimkumbuke? Nani njoo atakuwa anatusaidia na tukua tunaomba Mungu pamoja naye? Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba kwa maombi ya dakika.